Na mtazamaji, katika michezo ni kwamba kocha wa timu ya taifa ya soka kwa vijana wa chini ya miaka 17 William Muluhya ametaja kikosi chake cha mwisho cha wachezaji 25 kitakachowakilisha Kenya kwenye mchuano wa kufuzu kwa AFCON kanda ya CECAFA utakaoandaliwa nchini Ethiopia kuanzia Novemba tarehe 15.
Junior Stars watawania tiketi ya kufuzu kutoka kundi A pamoja na wenyeji Ethiopia, Somalia, Sudan Kusini na Rwanda, ambapo timu mbili zitacheza AFCON mwaka 2026. Kikosi hicho chenye mchanganyiko wa wachezaji kutoka shule mbalimbali na wale waliochaguliwa kutoka kwenye mchujo na kambi za kitaifa.
Na timu ya Kenya itaondoka nchini Jumatatu.
The camp is doing well. Yeah, tunaendelea vizuri. Kwanza venye to keep iko fiti sana, so like tumelearn a lot here in the camps, ndio. Apart from home tumelearnia vitu zingine mingi. Ka for example discipline. Discipline ya camp iko juu kushinda ya nyumbani. Unapata camp kuna the specific time that you are supposed to sleep. There is a specific time that you are supposed to wake up.
The qualifiers being a tournament, everyone goes there to not only to participate but actually to try and compete. It's one of the ways that the team can play into the World Cups, a tournament that is being held annually for us, and we understand that the maximum stage actually should be for you to be assured of making it to the AFCON is the final. So as a Kenya team, we believe that we want to go and compete, and if we get in the finals, then again, we'll have secured ourselves a place into the AFCON.